Salum.
Hii kazi yako umeianza lini?
Hii kazi nimeanza sasa hivi nikaa na miaka 3.
Ina faida kweli?
Nilikuwa ina faida na namshukuru Mwenyezi Mungu sababu na familia na watoto wawili na familia yangu inakula kwa uwezo wala wa Mwenyezi Mungu.
Na unazunguka wapi na wapi kwa siku?
Naweza nikatembea nikafika Chang'ombe, nikaishia Senene, hata Segerea muda mwingine.
Kwa mguu?
Ya, ni kwa mguu.
Huwezi kupanda daladala?
Uwezo na dada sababu gani?
Mm.
Wanakopo kila anapotembea ndo nayaona.
Na changamoto iko wapi katika kazi zako hizi za kila siku?
Hii kazi changamoto dadangu, waokota makopo wengi 10 kwa mmoja.
Mm. Mhm. Mm.
Sawa, wengi ni wezi. Sawa, wengi ni wezi ambaye hawana uaminifu.
Mhm.
Na maana kwenye 100 labda 20 tu ambaye wa ukweli ambao wanafanya kazi ambaye kiamani amani, lakini wengi ni wezi dadangu.
Wanaiba nini? Eh.
Na maana mwingine labda anaweza akaja kwako, sawa. Kama mimi naweza kaja nyumbani nikapiga hodi, nikaona kimya nikaondoka.
Mhm.
Sasa mwingine anaweza akaja akapiga hodi, akapita mpaka uani, akaenda kimya akapita mpaka uani. Si wengine.
Ah, nyumba kama haina fensi basi wanaibiwa sana.
Ya, ni kweli anaibiwa sana.
Akikutandala mlangoni na viatu amesepa.
Ya, anachukua.
Unapenda kuwashauri nini?
Mimi na shauri hipi kusema kweli, jinsi zote riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Na lazima kubali kidogo nakipata.
Mm.
Kidogo leo kidogo, kesho kikubwa. Ndio riziki inavyokwenda. Kwa hiyo riziki changamoto. Kwa hiyo mimi nawaambia, naweza kusema hivi, uongo dhambi ila wanatuharibia kwenye hii kazi.
Mm.
Maka hii kazi sawa ni kweli inalipa.
Mm.
Kwa sababu gani? Kazi ipo godown. Sasa kazi ya godown kwa siku shilingi 7,000 6,000. Sasa inakuwa haitoshi. Asubuhi ujala, mchana hujakula, lakini hii kazi kama nakomaa mpaka saa 10, 20, sikosi 18 sikosi. Unaona?
Mm?
Bado iko juu ya.
Lakini sio wote wanapata hiyo hela, sio wote wanapata.
Ya? Ya, kutokana na nini na bidii yako ya kazi na majukumu uliokuwa nayo. Wenye kazi wengi hawana majukumu, wengi mateja.
Mm.
Hela yao nyingi waenda kuvuta unga. Mimi hela yangu naenda kula familia yangu.
Ah.
Ya.
Mbali na hii unafanya biashara gani nyingine?
Mimi biashara yangu ni hii, kwa sababu gani?
Mm.
Biashara yangu hii na mke wangu anauza vitumbua. Uongo dhambi.
Mm. Mm.
Ya, wakati kupata shilingi 10,000 15, namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio riziki yangu Mungu ananiandikia.
Kwa hiyo hapo umetokea maeneo gani?
Ni hapa nimetokea Barakuda.
Umetoka Barakuda na hapa uko Bima kwa mguu.
Ya. Hapa niko Bima ya Kamguu ya.
Hizi mvua zilizonyesha hakuna vivuko ambavyo vimekupa changamoto ama wewe hujapita maeneo haya?
Changamoto ni maji tu, maji hivi kama hivi miguu kama hivi ilivyo hivi ni maji tu, kienda changamoto namna.
Uko vizuri, lakini ndugu yangu nakuona na viatu vyako mwenyewe.
Ya.
Ila wewe sio teja sasa umesema.
Ya, mimi sio teja kwa sababu gani?
Mm.
Yaani teja haina kitu kibaya kama unga dadangu. Unga ni kitu kibaya sana.
Mm.
Na unga sio mzuri, naweza nikasema hivyo.
Mm. Mm.
Ya, ila vijana wengi wanapotea kwa sababu gani? Kwa tamaa kuingia kwenye unga. Hata mimi na familia yangu na mtoto mkubwa mwali, kwa sasa tena kwenye unga. Wakati sasa hivi nazeeka tena naweza nikasema.
Swali la kizushi. Kuna watu wanaibaiba wake za watu, umewahi kukutana nao?
Ya, ni sawa wapo wengi.
Na wewe umewahi kuingia huko kwenye
Ya, mimi kusema kweli kwa sababu gani?
Mm.
Nishajua zote unapoona mwenzio anasulubiwa, sawa, kwa unakuwa muoga. Kwa hiyo kitu ambacho haiwezekani. Yaani bora aende Buguni nikachukua cha malaya, unajua malaya kajiuza, lakini sio kwenda kuchukua mke wa mtu, ni dhambi. Kwa mimi Muislamu siwezi kufanya kitu kama hicho.
Waambie vijana neno wanaoibaiba huko wake za watu.
Yaani unajua ni changamoto kwa sababu gani? Na wake tatu wenyewe sasa hivi wana tamaa.
Mm.
Sababu gani? Na mazao wanakaa nao kipato chao ni kidogo. Sawa, na wanaume wengi sasa hivi wameweza kulelewa. Kutoka mwanamume tukujana na nguvu zake, mikono yake. Sasa anaelewa na mwanamke baba mwanamke yeye hana faida mpaka akauze ndio amlelee. Ndio kwa vijana wengi wanapotea. Yaani nguvu zao zinapotea.
Watu wao wanakanyaga chupa hizo, wanakanyaga za nini?
Hiyo naona kwa nini na mfuko wao ni mdogo. Lakini mfuko mkubwa huu hata kilo 15 unafika huko.
Ah.
Kama ukijaa mpaka juu.
Unabeba mgongoni au kichwani?
Ya, au nakaa tu inakaa mkono mgongoni.
Mm.
Yeah.
Haya ndugu yangu.
Yeah,
Naona una na nguo hizo umepata huko nazo unaenda kuuza.
hizi nguo kwa hizo kanigia dada yangu hapa.
Mm.
Sawa, kwa hiyo hizi mwenyewe napata 200 200 huko bondeni.
Unauza uza mabondeni huko.
Nauza. Yeah.
Haya bwana.
Yeah.